E bana, mambo vipi? Naitwa Viva. Kama mpaka sasa hivi hujui ni wapi unapata viatu vizuri, chimbo la viatu vizuri, viatu mkataba, viatu brand, viatu vyenyewe, sio viatu viatu tu, basi nisikilize. Pale Mwenge kuna mtu anaitwa High Love Collection. Yeye masuala ya viatu ndo kazi zake, sio shida zake. Anatoaga huko mwenyewe, anavifata na anajua kiatu. Kwa wale watu wanaojua viatu, nikiongea hivi naomba mtanielewa. Ingia kwenye akaunti yake TikTok na Instagram, andika High Love Collection, anatokea, anafanya delivery mkoani, anatumwa. Mwali ana viatu, yuko pale Mwenge, jengo jipya pale karibu na kituo cha polisi cha zamani Mwenge kule ndani. Nenda kule ndugu yangu, kuna viatu sijawahi kuona. Yaani kama wewe ni mpenda viatu na bado leo chimbo ulijui, mwali umefeli. Wanafanya delivery mikoani, wanatuma kwa uaminifu sana. Kutokana na hiyo message, mbaya wetu yuko pale pale sokoni, na mbaya wetu wanakujua vizuri tu, yuko pale pale sokoni mwali. Sasa mwali hapo hatujui kama shoga yetu anauza nini. Anauza nyanya, anauza figiri, anauza mbaazi, njugu mawe, choroko au anauza bucha, hapo ndo hatujui. Kwa kesi hiyo mwali, kwa sheria za huku ndani tuna apply rule number one, alafu tunatakiwa tuwe CIA kwa muda. Unajua rule number one nasemaje? Safi. Na tunakuwa CIA. Ili uwe CIA wa kueleweka, inabidi usionyeshe any changes usoni. Mwali kule akaingia kazini, kamwambia mbaya wetu yuko sokoni. Sasa kama unaweza sokoni utafuta kufanya investigation yako sawa, ukishindwa mwali, twende ofisini kwetu, ofisini kwenye sisi ofisi zetu si za usiku zile, ingia ofisini kwetu. Mwali nilimpa kama tuseme kama wiki full details, nikafungua faili pap, faili likanambia udada iko sehemu fulani fulani fulani, anafanya kazi kwenye hivi duka la dawa. Okay, nikamuuliza hizi dawa zitakuwa za baridi kweli hizi? Kama mtu anachukua mume wa mtu, zitakuwa sio dawa za baridi, itakuwa dawa moto. Okay, umri wake nikapata. Okay, sawa. Unavyomuona iko ukoje? Ah, unavyomuona yeye, okay. Anatushinda kwa chochote labda? Atushindi kwa kitu chochote. Okay, sawa. Kaambia basi, deal done. Tuendelee na maisha mengine. Siku inayofuata nikamwambia mwali, naomba uvae vizuri, nenda kanunue dawa pale pale, kanunue dawa mwali. Hey. Tuuzie dawa at your own risk. Dada aliyeka wigi, dada alivaa vizuri, dada alinitilia accessories, alivaa zake nguo za maana, kiatu high heel hapa, alinukia kama jini. Akaingia pale, hapa ameandikwa push pull, akapush, akaingia na mlango. Sasa hizi dada kama wewe, salama, karibu karibu dada, karibu. Asante mwali, mi nimekuja kutafuta dawa ya kikohozi hapa ya mtoto, naomba unisaidie. Mtoto wa miaka 3, dawa yake ya kikohozi ndio nimekuja kutafuta hapa. Maana nilimwambia mme wangu, jua mme wangu yani ametingwa na kazi vibaya, sijui hapa hapajui. We mme wangu si unamjua wewe? Mme wako, mme wangu wewe umjui yule pale, si ninatizamana, hebu angalia pale, unaona pale yule anaingia na kutoka, yule yule pale ndio mume wangu. Nilimwambia aje hapa achukue dawa, hivi ajaje au hapa juu hapa hajawahi kuja kununua dawa hapa? Mi sijamuona leo. Ah, leo lakini siku nyingine unamuonaga? Hapana, mi sijawahi kumuona. Ah, basi yule ndo basi, itakuwa makosa ni yake. Mpo majirani hivi na msiongee jamani, itakuwa yani haiwezekani. Sawa, nashukuru sana. Sasa hemu unipatie namba yako ili siku nyingine nikiwa na shida ya dawa nimwambie tu umpelekee pale mister, umfanyie kama delivery. Tukachukua namba zetu tukaondoka. Tumefika nyumbani sisi, ile dawa tumeiweka, hamna mtoto anayeumwa wala nini. Tunatamani tu atuulize kwamba tumeenda kuchukua nini pale kwenye ile duka, kwa sababu tulivyotoka hapa sisi hawa tukaenda nyumbani. Kama mwali, fanya kama hakuna kilichotokea. Kaa siku 2, nenda tena. This time unaenda kupiga mkwara vibaya, unaongea na simu. Sawa sawa. Kafika pale, dada, ile dawa ulionipa mbona kama haijamsaidia? Siku kwanza naongea na simu. Yaani nikwambia kitu kimoja ndugu yangu, Huyo anamchekea. Mimi nimesema nikimkuta mwanamke yoyote na mume wangu, hey, hey, mawili tutagawana majengo ya serikali. Sitaki mchezo kwenye swala la mume wangu, hata yeye anajua sitaki kabisa maswala ya mchezo mchezo na mume wangu sitaki. Na labda nikwambie shoga yangu, kuna mdada nimemkuta kwenye simu ya mume wangu, hey, anatuma message, ameseviwa hana mteja, ninadili naye yule ndugu yangu na kwenye siku nikimkamata hivi mikononi kaisha, sijui anakaa wapi, mimi sijui anapokaa, sijui anakaa wapi, mimi sijui. Bwana, nipo pharmacy nanunua dawa ndugu yangu, nanunua dawa. Shoga yangu, mbona ile dawa ulionipa mimi sijaielewa, sijaelewa ndugu yangu, unaona bado anakohoa au expire date, anakohoa, nitafutie nyingine. Mwali katoa dawa nyumbani. Hey, hey. Ofisi yetu imejaa, ofisi imejaa vibaya, ofisi conversation kama zote. Amenijua, sitaki kabisa kuonana na wewe, mke wako amenijua, amenijua mimi, kaja ofisini kwangu anaongea na shoga yake, mimi nitatafutwa, maisha yangu yani mimi siwezi kabisa. Bwana kama yule karudi nyumbani mapema, anajishika hata pasiposhikika. Leo unaenda kununua dawa, eh, naenda kununua dawa. Mbona anaumwa? Mimi naumwa. Naenda kununua dawa, mume wangu ameenda kununua antibiotics. Naona kama vile kikohozi, naona kama kipanda uso, kiungulia, siko sawa, yani naona kama siko sawa. Lakini sasa nimekumisi, sijakaa naye muda mrefu. Nimesema hutakiwi kuonyesha mabadiliko yoyote. Siku ikaisha. Sasa hapo tumeshaweka taharuki, tumeshazua taharuki ya kutosha kwa yule msichana, tunatakiwa tuweke taharuki kwa huyu bwana. Kikawaida sokoni, fremu ambazo ziko sokoni kule ndani zinawahi kufungwa, lakini maduka ya nje, sijui nje ya soko, tunaongelea famasi, maduka ya kawaida ya mangi ya kawaida ambayo hayako upande wa sokoni, yenyewe waga yanaendelea. Kwa maana nyingine, bwana kama yule anawahi kufunga kurudi wapi? Nyumbani pale, anamwacha shoga yetu anaendelea na kazi. Sawa, una msichana wa kazi? Ndiyo. Huyu msichana wa kazi aanze kuumwa tangu asubuhi na habari zimfikie baba, anajisikia vibaya, anajisikia vibaya, ili usiku ule bwana atakapokuja tumuombe simu, tumpigie ana mteja atutumie dawa, tumtumie boda. Umenielewa? Sikiliza vizuri hapo. Msichana kaumwa asubuhi, baba kaondoka, tukatuma message, bwana dada anajisikia vibaya huyo tangu asubuhi. Agata mimi simuelewi. Jioni Agata bado anaumwa, jioni Agata inabidi alale mapema huyu. Yule bwana akaja mida ya saa moja moja kaingia chumbani, tukasubiri saa 1, saa 2, saa 3, tukaambia bwana kama wewe, naomba simu yako mamoja, mimi simu yangu haina salio, nimpigie simu dada wa pale. Na baba anakataa. Baba kama wewe, naomba simu nimpigie simu yule dada pale ile famasi ya karibu anitumishe mimi dawa. Kwani vipi, mbona unakataa? Kuna nini? Kwa nini unakataa? Chukua simu, si hapo, andika namba. Niandike namba vipi? Wewe tafuta tu hapo ana mteja. Ndio kila siku unawasiliana naye. Kila siku unaongea naye, ofisini pale unaongea naye, eh? Ukiondoka bila kuaga ana anakasirika. Si ndio wewe mimi naye muongelea, mpigie simu. Sasa hivi mimi sitaki kuongelea hayo. Tuangalie kwanza afya ya dada. Au mimi sitaki kuyaongelea. Afya kwanza ya dada ndio muhimu. Wewe mpigie. Mpigie afu nipe niongee naye. Hivi unajua mimi sipendi mambo yako makelele makelele, baba yangu. Kwani mimi nimekufanyia makelele hapa? Nataka dawa ya msichana wa watu. Akifa mimi nitaiambia nini jamhuri? Dada akachukua. Ah, na sasa hizi. Kumbe wewe ndo ana mteja eh? Okay. Tusongelee hayo. Naomba nisaidie dawa. Dada yangu hapa anachemka chemka. Wewe mimi nitaongea na wewe kesho. Sasa hivi nisaidie dawa. Simu ilikatwa kule. Hatukukata sisi. Na dawa haikuja. Alifunga pale pale famasi. Ana mteja na spidi sijawahi kuona. Boda kitendo cha kuagizwa aende pale kwa ana mteja hakukuta chochote. Siku tumelala. Wife, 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 wife. Mimi kwa kweli nimeumia, yani mimi kama mume wako naomba uniamini, sijafanya naye chochote mimi ule dada.
Yaani watu kama vile napoteza muda, yaani kama vile najifurahisha. Waifu, kuna saa nimekaa pale kama nakuwa mpweke, yaani kama najifurahisha, lakini sija kumpa hela, sija kufanya chochote. Waifu, waifu, naomba fungua moyo, fungua moyo, angalia, wewe si mtu wa Mungu, wewe si mtu wa Mungu. Waifu, naomba unisamehe mume wako, mimi nimekosa, nimekosa. Yaani waifu, yaani ila sawa kwa kama ukiamua kunisamehe nitafurahi, hata usipoku, yaani mimi nitaelewa tena, lakini najua mimi, acha tu nitubu. Kama unaweza kunisamehe nisamehe tu waifu, sawa? Nisikilize, usikurupuke mwali, na nimekwambia usigombane na mume wako huku ndani kwa sababu ya mtu wa nje. Ukipoteza amani ndani, kuirudisha ni kazi. Kuna watu ni mashahidi huku ndani na wana struggle kurudisha amani kwa sababu ya namna walivyo handle situations. Namna una handle situation matters. Ukiruhusu hasira zikuvae uka haraka haraka, mwali, hautengenezi, unabomoa even more na situation inakuwa worse. Kwa hiyo jifunze namna ya kudeal na situation, hiyo ndio muhimu. Call me Viva.